علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا واختم لنا بخاله العمل. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maneno mazuri aliyoyasema mtangulizi, kweli hii mara nyingi tunakusudia darasa, lakini mmeamua kuita muhadhara. Hiyo misamiati isiwe shida, tukubali iwe hivyo, lakini lengo ni darasa. Tunachojifundisha ni misingi au kanuni za mabadiliko. Tunaposema katika Uislamu, maana yake sio kubadili Uislamu ukawa kitu kingine, lakini Muislamu ukitaka mabadiliko, ni mambo gani ya kuzingatia ili hayo mabadiliko yapatikane? Vinginevyo unaweza ukataka unachotaka, lakini ukakosa kukifikia, ukabaki hapo hapo kwa sababu zile kanuni za mabadiliko hukuzifuatilia. Na ndio maana baadhi yetu tunaweza tukajitathmini wenyewe. Tupo baadhi yetu tokea tumeanza kufunga, labda inaweza kabisa ikawa hii ni funga ya 60 na wengine ya 50 na wengine ya 40 na lengo kuu la funga liko wazi. Allah amefaradhisha funga. Nadhani hii kutokana na kusoma sana na kusikia sikia sana, kila utakayemuuliza hivi lengo la saumu ni kitu gani, atakujibu nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwani ucha Mungu ndio nini? Ucha Mungu ni ule utayari wa kuwa mtu yuko tayari bila ya kinyongo, bila ya kusononeka, yuko tayari kutekeleza amri za Allah na yuko tayari kuepuka aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, anayafanya hayo, anaepuka yaliyokatazwa, anayaendea yaliyoamrishwa ambayo yako ndani ya uwezo wake. Lengo kuu ni kupata radhi za Allah. Anayefanya hivyo ndio mcha Mungu, na kufanya hivyo ndio ucha Mungu. Sasa tujipime wenyewe, kweli tuko tayari kiasi hicho? Funga 10 ulizokushafunga, ambapo moja tu inatosha kufanya uwe mcha Mungu. Sasa ushafunga pengine zaidi ya 10, zaidi ya 20, zaidi ya 30, ushakuwa mcha Mungu? Unajisikia ladha unapoambiwa na Allah fanya kitu kadhaa? Unajisikia vizuri, wala huna usononekaji wala kuona karaha wala mateso ukiambiwa acha kitu kadhaa? Kama bado, kwa nini hujabadilika ukawa sasa unaona ladha ya utekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu? Unaona raha kuamriwa na Allah, unaona raha kukemewa na Allah. Kwa nini hujawa hivyo? Kitu gani kinachokukwaza hujabadilika? Swala bado inakuwa ngumu kwako toka umeanza kuswali, pengine miaka 45, 50, 60 iliyopita, bado ukisikia adhana ndio tayari mara hii sasa hivi tusali adhuhuri ndio na alasri ishaingia, yaani unaona nongwa ishaingia. Na ungetamani kama msikiti uko karibu usikie wanaanza kukimu na wewe ndio unaingia.
Ukijisikia hivyo bado uko pale pale, huo ucha Mungu unaokusudiwa haupo, kwa sababu anaonja ladha ya imani mtu ambaye ameridhia kuwa Allah ndio Rabbi kwake, anaridhia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah aliyetumwa kwa ajili yake, anaridhia kuwa Qur'ani ndiyo mwongozo kwake. Safari moja, unajua utundu utundu, si talabatul ilmi, kuna mahala watu wengine nawajua kabisa wahuni wa mtaani wamevaa vibwebe, tumsalie tuma mwenge wata, na pamepambwa pamba pale vitambara vya kijani vinavutia kusema kweli. Sasa kwa kuwa nimemuona mtu ninaimudu na mimi nilikuwa napita zangu, kwanza sikujua kama pana jambo la kheri kama lile, nimelishtukia nikamchomoa mtu ninaimudu, nikamuuliza pembeni, unafurahia nini hapa? We hujui si mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nikamwambia mimi nakuuliza wewe, alichokukosha huyu bwana kipi? Huyu bwana kaja na Qur'ani, kaja na sala tano, kaja na funga, kaja na zaka, kaja na hija, vitu vyote hivi ndio alivyoleta, akatubwagia yeye huyo, kajiondokea. Sasa wewe amekukosha kwa lipi mpaka tumsalie Mungu wa taadhima unalewa lewa hapa? Au hizi ngoma palikuwa na vijidufu pale. Jamani, ukweli lazima tujitathmini wenyewe. Mimi nilimuuliza alikosa jibu. Nikamwambia kwa sababu kanuni za kibinadamu ziko asbabul mahaba na ziko asbabul karahia. Ukiona mtu anapenda basi kuna kitu ameguswa, haya hapo anapopenda. Hata ukimuuliza wewe umemtakia, mimi ule kuwa bi mkubwa kikongwe kizee zetu ndio ule uzee ndio ulionipendeza, na yale mapengo yale unatoka udenda ndio kilichonipendeza. Inawezekana wewe kwa mtu mwingine ni vitu vya kipuuzi, lakini wewe ndio kilichokuvutia. Sasa nikakuta yule mtu na nikaona pengine 90% ya wale pengine ndio kama huyu, Allahu alam, lakini pengine inawezekana 90% ya wale, huyu nimemuweza kwa sababu ni mtu namjua mtaani, ni muuni fulani, mwanangu mwenyewe, yani msela msela hivi fulani. Naambia wewe, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mjomba wako, si babu yako, si shemeji yako, si kabila lako, si Mtanzania mwenzio, amekuvutia nini? Hivi vitu alivyovileta leta unapenda nini? Kuna hii Qur'ani, kuna hizi sunna zake, hii mambo ya kufunga funga, hii ya kusali, si kusoma Qur'ani, si kumsali. Wewe umevutiwa na nini? Hana hata moja. Nikaona zimemvutia zile dufu. Full stop. Sasa mara nyingi huu ni mmoja katika mifano 100 kwa uchache. Tunakuwa na vitu sisi vya mazoea. Tumefunga miaka kadha, na hii Allah kama atatuchagua itakuja, itaingia, umeonekana ukuonekana, hata itakuwaje itakuwaje. Baada ya siku tatu ule ubishibishi unaisha, tunaenda vizuri, lakini tunaingia katika Ramadhani kama tulivyokuwa, na aadhana Allahu min dhalika, na wakati mwingine tunatoka kama ilivyotukuta. Mara nyingi Ramadhani inavyotukuta inabisha hodi, tunaipokea karibu, unafikia mahala tunaiaga kwa maneno kabisa, muwadda muwadda ya Ramadhan, muwadda muwadda, manake kwa heri kwa heri. Taudii ni kuaga, usidhani maneno ya istighfari yale. Watu wanaaga na mfurahi kabisa, hakuna mabadiliko. Kitu gani kinachokosekana? Yani maanake kwamba tunacheza hivi hivi, kusali kwetu ndio staili hiyo hiyo, hatuvutiwi na sala wakati tumeambiwa vitu hivi vikifanywa kwa misingi vinambadili binadamu. Ni mara ngapi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipata jambo limemsumbua limemghasi, anamwambia ya Bilal, aqimi salat wa arihna biha. Bilal, hebu muda ushafika, qim sala, tuwezi kuburudika, tu enjoy sisi. Leo mtu akisema sabih isma rabbikal a'la, hapa bwana misura mirefu mirefu, sabih isma ndio ishakuwa ndefu.
Unaombea akatishe mara mbili hiyo rakaa zote asome hiyo hiyo, uondoke haraka. Kwa nini? Ndio nini? Ndio mchezo gani? Ibada kama hizi kwa lugha mliozoea hatutoboi. Ukuta ni mkubwa sana na ni mgumu kufikia pepo ikiwa ibada zenyewe za mazoea. Hujui kwa nini unasali na kwa ajili ya nani na umevutiwa na nini. Una mapenzi tu ya kusema, lakini akikukwaza huyo nabii huna habari naye. Mwenzetu katolewa nyongo, utamweza wapi? Ingekuwa hawezekani mtume kufuatwa, asingetwambia nyinyi fattabi'uni. Lazima anaweza kufuatwa. Sasa tunakwama wapi? Kwa nini hatubadiliki tukawa kama wenzetu? Sisi ilikuwa tubaki tu kwamba hatuwezi kuwa manabii kwa sababu nafasi hii haipo tena. Ingawaje nasikia mna ofisi zenu, mna wenyeviti wenu wa mitume na manabii hapa wapo, nasikia matangazo, si ndio? Hayo tuachie, lana nyingine hiyo. Lakini masuala ya uchamungu sio hususiyati kwamba uchamungu mpaka uwe nabii, uchamungu mpaka uwe sahaba, uchamungu mpaka uwe tabi'in, sijui mpaka uwe khalifa. Ni mtu wa kawaida, anajipinda, anajikakamua, anakandamiza nafsi, anaipiga msasa, inang'aa, mambo yanakwenda. Sisi hatuendi, nafsi zetu ziko pale pale. Allah anaposema qad aflaha, hakika amefaulu, man zakaha, aliitakasa nafsi akaipiga msasa ikang'aa, amefaulu. Sisi ziko wapi nafsi zilizopigwa msasa zikang'aa? Ziko wapi? Kila mashaka sisi, kila adha sisi. Funga inakuja hiyo, mtu bado siku tatu hiyo, ndio bado nne tena, kama mnakuletea siku ndio hiyo ya mwisho, inawezekana ikawa ya mwisho hiyo. Yaani anakutisha tisha kama vile inakuja dudu fulani litatuzuia kula sisi, kunywa, litatuzuia kutukana tukana ovyo, basi la tumalize malize. Na wallahi alazim, wako watu maalum kabisa wanajua hilo lipo na wanafanya visa. Sasa hivi sisikia ngoma inapita sasa hivi kubaila al-maghrib, na jana nilikuwa sehemu ya terminal pale Mkuranga, nikisikia ngoma zinapigwa kiki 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 kiki. Mimi nilikuwa ni pikipiki narudi Kiamboni kwangu, nikamwambia pikipiki sweet tuone kwanza. Vitu vingine ukihadithiwa havinogi, uone mwenyewe. Kwa muonekano kwanza ilikuwa ni kundi la kina mama wanapiga ngoma za karaha kabisa, sio ngoma dufu, za maudhi kabisa. Kama sikuogopa jamhuri unapiga mtu hata mikwaju, wallahi alazim. Ama dhambi na hakika hakuna, lakini sasa unaogopa mambo ya sigerea na nini, la sivyo kwa kweli wanavyofanya kedi. Jana pale terminal magari yako mengi, wa kondakta wapiga debe, ni mahali umejazana. Basi wamekuja pale kina mama wawili wakashika ardhi hivi kama mtu anapiga jaraba, wakawa wanajituma. Muhuni mmoja akasema sijaona dada, sijaona. Akachukua gauni lake akalileta hapa, akabaki hashakum na chupi. Na kwa muonekano wanaonekana Waislamu, asili yao ni Waislamu. Nikamwambia mtu mmoja, wallahi alazim, sisi kwa kuwa tunalindana na hatuna la kufanya, wale ni Waislamu. Lakini kama utachukua utaingiza kwenye ile kompyuta ya Allah, hakuna hata mmoja itakayesoma Muislamu. Haisomi, itasoma vingine kabisa. Ama sisi ndio hivyo, akifa wafe pale, wafe pale, utalia muhalila matayasara siji ngapi zitalia. Washenzi wa aina ile watafanywa hivyo. Ndugu zangu, lazima kuwe na mabadiliko. Kama pombe, hata kina Umar walikunywa au hawakunywa? Hakuna walioua watoto wao eh? Hakuna walikuwepo, hakuna waliolewa. Walipobadilika ikawa vitu vyote hivyo ni munkar na ni mwiko kwao. Hawakubadili majina. Umar ni Umar min qablu wa min ba'd.
Kabla hajasilimu ni Umar na baada ya kusilimu ni Umar. Lakini mabadiliko yalipotokea, pombe ikawa haina nafasi tena, ushirikina hauna nafasi tena, mauaji hana nafasi tena, uongo hauna nafasi tena, uzembe hauna nafasi tena. Haya ndio mabadiliko. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hili la mabadiliko, kila kitu yeye ndiyo mfanyaji, mashia yake ndiyo inayotekelezeka. Mwanadamu unaweza ukaplani ukapanga yako, lakini wama tashauna illa an yasha Allah. Utashi wetu haufanyi kazi mpaka Allah asupport. Wakati gani atasupport? Ukionesha ukweli wa dhamira yako kwamba hayo mabadiliko unayataka. Mabadiliko unaweza ukayasoma sehemu mbili ndio yako dhahiri katika Qur'an tukufu. Kuna hii hapa surati Ar-Ra'd ukirejea aya ya 11, na hapa kuna Al-Anfal ukirejea aya ya 53. Maeneo yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja hilo la mabadiliko, lakini yana utangulizi wake. Hapa anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni jambo muhimu sana. Allah yuko tayari hayo mabadiliko unayoyataka yafanyike, lakini nani anaanza? Anza wewe. Inna Allaha, hakika Allah, la yughayyiru ma biqaumin, haleti mabadiliko kwenye lolote lile ambalo watu wanalo. Tujalie wako katika amani na utulivu, tujalie wako katika afya njema, tujalie wamo katika utajiri, tujalie wamo katika mafanikio. Hii hali ndio wanayo. Sasa Mwenyezi Mungu habadili pale kutoka amani ikaja fujo, hafanyi hivyo. Kutoka ilmu ukawa ujinga, hafanyi hivyo. Kutoka afya njema yakazagaa maradhi, hafanyi hivyo. Kutoka unyenyekevu akaleta zogo, hafanyi hivyo. Hatta yughayyiru, mpaka hawa wanadamu wenyewe, hatta yughayyiru, mpaka wao wabadili ma bi anfusihim, kilicho nafsini mwao. Mkichenji na yeye anachenji. Kiswahili mnasemaje? Ukinizingua nita mnasemaje Kiswahili vile? Maneno yenu jamani ya karinini. Wale Bukhtanasar walifanya visa katika Bani Israeli, kuna timu ilifanya visa na vituko. Mwenyezi Mungu akapambana nao, akawachakaza chakaza, baadaye akasema wa in udtum udna, mkirudia upumbavu wenu tutarudia kuwachakaza. Sasa Allah tabaraka wa taala, haya mabadiliko haya, ukitaka kutoka hatua hiyo kwenda nyingine, una dini ya mazoea, unataka dini ya serious ya kuwa unafanya ukimwogopa Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, iwe hivyo. Sisi tunasali kama vile Mungu yuko kwingine, hana habari na sie, kama hatufatiliwi. Mtu atachezea simu yake, ataangalia simu yake, atapangusa vumbi kidogo, yumo ndani ya sala. Swala kama hii utafika wapi? Hii swala sala, hakuna kitu kama hicho. Sasa Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah haleti mabadiliko kwa hali walionayo watu, hata yughayyiru, mpaka wao wabadili ma bi anfusihim, Kile kilicho katika nafsi zao. Kama mlikuwa na mambo yenu ya upumbavu, mnaachana nayo. Mna mambo ya kijinga, mnaachana nayo. Mna tabia ya kutetana kila siku, mnaachana nayo. Mna tabia ya kuchukiana, mnaachana nayo. Wavivu wa kusoma, mnaachana na huo uvivu na mnapania, mnakuwa watu wa aina nyingine. Ndio maana utakuta mfumo jumuishi ndio uliotumika hapa, la yughayyiru ma biqaumin. Ma nyie mnasoma usuli, sigha min siyaghi al-umum, tamko linaonyesha yani chochote kile hayaji mabadiliko hivi hivi mpaka wewe ubadilike. Walipoamua kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kubadilika kutoka ushirikina kwa Waislamu, walikuwa Waislamu hawana mzaha. Walipotaka kubadilika kutoka kwenye ibada za masanamu na kumwabudu Rabbil Izzati wal Jalal, walibadilika. Utaona hata lilipokuja sakata la kukusanya Qur'ani kwenye mushafu moja, wapo ambao walipinga, waliona hata hakuna kitu kama hicho. Ni athari za yale mabadiliko, waliona kama vile wanazua jambo jipya. Mbona hii haikukusanywa wakati wa Mtume, mtakusanya nyinyi wakati huu? Hatukubali. Hapana jamani, wakati wa Mtume ilikuwa Qur'ani ikiteremka, Allah anampa wahi mtume wake, anamwambia aya hizi ziweke badala ya zile aya kadha kadha, aya hizi weka badala ya kadha. Hata kama tungeifunga toka kipindi kile, ingekuwa ile funga fungua inarudia kila saa, sababu kile ikija nyingine weka hapo, unafungua unaweka tena. Lakini baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhana ya kuja Qur'ani nyingine haipo, ndio hii hii tu imekwisha. Kwa hivyo si tatizo. Ala, wakakubali. Ni athari za mabadiliko yaliyokuwa katika nafsi zao. Na utaona hakusema hata tughayiru, hata yughayiru. Wanasema wanavyoni tafsiri ni jambo lile mtambuka. Haitoshi wewe peke yako mtaani, mwanao ndo anasoma Qur'ani, mwanao ndo anaenda madrasa, wewe tu ndio unaswali, waliokuzunguka wote hawaswali, bado hamko salama. Amesema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Kila mmoja katika sisi awe anachangia hayo mabadiliko. Kama tunasema tusiwe wajinga, basi asome mwanangu mie peke yangu, mtoto wa kila Muislamu katika kaumu hiyo awe anasoma. Tukisema hatuko tayari kwa washirikina, sote tuwe hivyo. Sio mimi najitia mtu wa tauhidi, mwenzangu pale anapunga mashetani yake, hatuwezi kufika.